Kama msanii legend wa kitambo, dada ambaye umefungua njia, unapoona dogo zako ambao wamekufuatia wanafanya interview na anasema ikitokea siku maybe hayupo tena duniani msiende kumzika. Aze dada, maono yako ni yapi?
Mimi maono yangu naona kama wamechanganyikiwa tu, kwa sababu hata ukifa wewe huwezi kujua aliyokuja kunizika ni nani au asinizike ni nani. Na katika maisha najua hayo ni maneno ambayo yalikuwa yanatolewa na watu ambaye ana nani, kwa sababu mtu ambaye mmekutana kwenye sanaa sawa ni ndugu, kwa sababu mnafanya kazi moja. Hata asipokuja kukuzika yeye atakuwa amepoteza nini? Kwa hiyo mimi naona kwa akili moja au nyingine ni kwamba wanakuwa wamechanganyikiwa tu, wamevurugwa jamani. Si unajua tunachanganyikiwa kwa wakati na kwa muda. Sasa mimi nahisi watakuwa wamechanganyikiwa.
Pengine ungetamani kuwaona wasanii wenzako wachunge sana kauli zao, kwa sababu inaonekana kama hasira, maybe mtu anakuwa na drop kimaisha na kuwa anaongea kauli ambazo ndivyo sivyo. So kuna mtu anatamani kusikia Johari hapa anawaambia nini kuhusu kuchunga kauli zao.
Mimi napenda kuambia kwamba wasanii wenzangu, hebu tuwekeni akiba ya maneno. Maneno hayalopoku hivyo. Hebu tufanyeni kazi. Tusiwe wavivu wa kutenda kazi na kuanza kulalamika. Tusilalamike, usijilaumu ulipoangukia, lazima ulaumu ulipojikwaa. Kwa hiyo mimi nachoomba tu jamani, tuangalie kauli zetu na tuweke akiba ya maneno.
Pengine upo karibu na ni mwanachama Mama Ongea na Mwanao. By the way, tumekuona katika sehemu mbalimbali. Mwenyekiti wenu Steve Nyerere sometimes huwa anapokea maneno sintofahamu. Tumeona interview ya mmoja ya msanii ambaye anapitia changamoto, sitaweza kumtaja jina kwa sababu za brand yako na nini hapa eneo la tukio, akisema kwamba hajamuona mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao kwenda kumtembelea, lakini ni miongoni mwa watu ambao alimpambania huyo msanii kupelekwa hospitali. Una lolote la kumtia moyo Steve Nyerere licha ya kuwa anapambana, lakini kuna time anaonekana bado mbaya?
Kwanza mimi napenda kumshukuru sana mwenyekiti wangu Steve Nyerere, lakini pia napenda kumpongeza kwa kitu ambacho anakifanya. Steve anafanya kitu kikubwa sana cha kibinadamu. Kwa hiyo mtu ukianza kumlaumu wakati yeye anasaidia inakuwa ni ngumu sana. Na pia wasanii tukumbuke, tusimwangalie yeye wakati tuna matatizo tu, tumwangalie pia tukiwa hatuna matatizo. Hilo tu mimi napenda kuwashauri. Vizuri sana kuhudhuria maonyesho ya Sabasaba, lakini nina furaha kubwa zaidi kwa sababu nimeweza kuwaletea wananchi wenzangu, mashabiki zangu bidhaa ambayo inaweza ikawajikinga. Kwa mfano kama hii dawa ya mbu au ya wadudu ambao wanatambaa wanaweza wakajikinga. Kwa hiyo ni zawadi kubwa sana katika maisha yao. Lakini pia nikaona isiwe tabu jamani. Tunapokaa lazima tupate hewa nzuri, tupate harufu nzuri, tuweze kunukia ili mtu maisha yaweze kuendelea. Tukawaletea na spray hizi ambazo ziko aina mbalimbali, aina tofauti tofauti, ili waweze kutumia pia. Lakini pia naweza nikasema kwamba naishukuru sana pia kampuni ya Comfortech kwa sababu wameweza kuleta bidhaa ambazo zinaweza kuwafanya wananchi waweze kusurvive na maisha yao, na bidhaa zao zinapatikana kwa bei rahisi kabisa.
Kipindi hichi cha Sabasaba kuna punguzo la bei pengine kwa raia mbalimbali.
Kuna punguzo la bei, lakini pia kuna zawadi ambayo tunaweza tukatoa. Kwa mfano mteja anaweza kuja hapa leo na nikaweza kumhudumia, basi hawezi kuondoka hivi hivi, lazima nitampatia zawadi kwa sababu atakuwa amekuja kipindi ambacho kuna punguzo, lakini pia atapata zawadi mbalimbali kutoka katika kampuni yetu.
Pengine kuna mtu angetamani kujua ubora wa dawa zenu pale ambapo yeye hajawahi kutumia, ndio kwa mara ya kwanza anaona interview hii, anatamani kujua ubora wenu.
Ubora wa hizi dawa ni nzuri sana kwa sababu kwanza ni dawa ambayo haina chemical ambazo ni kali zinaumiza. Mtu mwingine anaweza akapuliza dawa ya mbu, akimaliza kupuliza dawa basi pale lazima baadaye atapata flu, atapata nini, lakini naweza nikasema kwamba hii dawa unaweza ukaipuliza na baada ya hapo ukakaa hapo hapo ndani bila kupata madhara yoyote yale. Hata air fresh zetu unaweza ukapuliza na ukakaa, yani hazina harufu ya kukera, haziboi mtu. Kwa hiyo ni bidhaa nzuri na ni bidhaa kubwa sana.
Watoto vipi?
Sio mbaya kwa watoto, na ndio maana tumetengeneza bidhaa hii, imetengenezwa kwa ajili ya rika lote, watoto, wakubwa, wazee. Yani hata mtu ambaye anaumwa magonjwa mbalimbali basi anaweza akapuliza tu dawa na akatumia. Kwa hiyo tumezingatia zaidi afya ya mtu.
Watu wanasema dawa ya mbu sometimes waga zinabagua wadudu, haziui wadudu wote. Hii vipi?
Yani dawa ya mbu ya Boxer inaua kila mdudu anayetambaa, iwe mende, mjusi, nini, yani mdudu yoyote anayetambaa, basi hii dawa inaweza kuua kwa mara moja.
Cha wito wako kwa Tanzania, tunaona rais wetu anapambana kulinda nchi katika malaria na idadi ya vifo vinazidi kupungua. Wito wako kwa raia kuhusu kutumia dawa za mbu?
Wito wangu kwa raia ni kwamba jamani, tumsapoti rais wetu, tusapoti serikali yetu, kwa sababu serikali inatokomeza malaria.
Au magonjwa ambayo yanaambukizwa na wadudu wanaotambaa. Sasa kwa nini mpaka ukapate hayo magonjwa? Jamani, ni boxer inauzwa bei rahisi kabisa. Kwa hiyo mtu anaweza akachukua dawa hii akaweza kutumia, akawa ameweza kusupport na kuweza kuokoa afya za watu wengine nyumbani.